Kwa hiyo hapa nchini tuna jumla ya megawati 1604. Mahitaji yetu, ameeleza MD, ni megawati 1180 kwa siku. Uwezo wetu ni megawati 1604, lakini mahitaji yetu kwa siku ya juu kabisa ni megawati 1180 ambayo kimsingi na yenyewe ilifikiwa kwa kiwango cha juu sana Desemba mwaka jana. Hatujawahi kufika megawati 1180 kwa siku kama tulivyofikia mwezi Desemba mwaka jana. Maana yake nini? Tunao umeme wa kutosha. Tunao umeme wa kutosha. Kama uwezo wetu ni megawati 1604, mahitaji yetu au matumizi yetu ni megawati 1180, maana yake tuna ziada ya megawati zaidi ya takribani 300. Ingawa tunaacha reserve nyingine, tunatumia wastani kwamba tunao ziada umeme walau kwa wastani kwa siku megawati 100 hadi 270 za ziada kwa siku. Na hii ndiyo taarifa waandishi wa habari tutakuwa tuifahamu. Maana yake nini pia? Kwamba fursa za uwekezaji, wawekezaji wa ndani na nje wawe kwenye shughuli ndogo ndogo, kwenye shughuli za kati na shughuli kubwa za kiuchumi, uwezo wa kiumeme wa kuwekeza upo, wala hatuna mashaka na hilo. Ingawa hatuwezi kuondoa changamoto za kawaida za katika baadhi ya maeneo kuwa na shida ndogo ndogo ama kukatika ama kuzimika kwa umeme katika baadhi ya maeneo, na sababu nimeeleza historia ya TANESCO, aidha miundombinu ama uchakavu ama hitilafu ama dharura, ndilo linaweza likachochea eneo moja au lingine kukosa umeme. Lakini hali ya umeme nchini hivi sasa inaridhisha. Hali ya umeme nchini hivi sasa inaridhisha.
Tunavyojua, TANESCO ni shirika la umma lenye jukumu kubwa la kuleta mabadiliko ya jamii katika jamii za Watanzania mijini na vijijini kwa kuwapatia nishati ya umeme ya uhakika na kwa bei nafuu. Katika kufanikisha hilo, shirika limekuwa likitekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati itakayosaidia kuimarisha upatikanaji wa umeme wa uhakika na ustawi endelevu wa uchumi wa nchi yetu. Katika uzalishaji umeme, serikali kupitia TANESCO inatekeleza mradi mkubwa wa kufua umeme wa maji wa megawati 2115 kwa ajili ya Nyerere utakaogharimu kiasi cha shilingi trilioni 6.5 fedha za Tanzania. Pia tuna miradi kama vile Rusumo ya megawati 87 ambapo hadi sasa utekelezaji wake umefikia asilimia 76.8 na utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 263. Hata hivyo, serikali kupitia TANESCO inatarajia kutekeleza miradi mingine mikubwa kama vile Ruhuji megawati 358, Rumakali megawati 222, Mtwara megawati 300, Somanga Fungu megawati 300, Kakono megawati 87 na Malagarasi megawati 45.